Ongea tu.
Naitwa Yunisi, nimetokea Ngiresi. Namshukuru Mungu. Kabla nilikuwa na mdogo wangu alikuwa mgonjwa. Kabla hatujapata mgonjwa, nikawa na mke mwenzangu akawa ananiambia kuna ibada kwa furaha ya kusifu na kuabudu. Nikamwambia mimi, ikawa sasa mimi ni mzazi, nikamwambia yani na mimi nitajitahidi hata kama na miezi 2 na miezi 3 nitajitahidi nifike kwenye madhabahu, maana nilishakuja 2020 ikawa sijajaga tena. Ndio juzi nikaja nikamwambia Mungu. Sasa baadaye nilipopata nikapata huo mgonjwa, nikamwambia Mungu mimi naenda, maana nimempigia dadangu simu, njoo tukutane hata maombi kama familia, tuende kwenye madhabahu ya Mispa. Akaniambia sintakuja mama P, wewe nenda. Nikamwambia haya, mimi nitaenda. Kwa imani yangu nikaja, nikasema nitakuja kushiriki na nyinyi watu nitakuja kushiriki kwenye madhabahu ya Mispa. Nikamwambia nitaenda, nikajiandaa, nikasema nikaja. Nilipofika nikakaa pale, ikawa ameniambia yeye ila anakujaga maombi ya Jumanne, akaniambia kuna kuandika hitaji. Nikamwambia sikujua, lakini ikifika huko mbele nitaenda kuandika. Nikafika pale nikakaa nikaandika. Nikawa sasa nilivyoingia mtumishi kabla tukachelewa, nikamwambia mimi kama utachelewa mimi nataka niwahi usinicheleweshe. Akaniambia na mimi nitajitahidi. Nikamwambia sawa. Tukaja. Nilipofika nikamwambia Mungu kabla sijaingia pale naomba nikakuone. Kweli Mungu alinipigania na nimemwona kwenye sifa na kuabudu Mungu. Nilimuona Mungu. Nikasa mume wangu nikafika hapa huko Tanga nikamtuma, nikamwambia Mungu malaika waliko madhabahu ya Mispa namsafirisha mpaka huko Tanga, hata kama mdogo wangu hana nauli, malaika wa Mispa na watoa hapa na wasafirisha mpaka huko Tanga, wakamfanya aje nyumbani, maana alikuwa anaumwa, nikipigwa simu anatoa mapovu mdomoni. Nikawa naambia mke mwenzangu, sasa huyu mtoto atakuwa yuko hai tena? Akaniambia atakuwa hai, Mungu atampigania. Nikawa na mimi nikawa sana hofu, nikiona hata chakula siwezi kula, yeye tu ananitia nguvu, ananiambia usiogope, Mungu yupo, usiogope, Mungu yupo. Nikamwambia haya, na mimi nitajitahidi nitafika hapo. Na nikawa sasa ninajua kusifu na kuabudu kwa furaha ni mkesha wa usiku. Akaniambia hapana, ni kuanzia asubuhi mpaka saa 7, lakini kuna kupaka mafuta. Nikamwambia nitaenda nikapaka mafuta, nikijipaka kwa imani, na mimi mdogo wangu na wengine ambao wapo nyumbani watakuja. Nikawa nimechukua hiyo imani yake na imani ya kwangu, nikaja. Nilipofika sasa nikaandika ile hitaji, nikawa hitaji yangu nimeandika tu kuhusu mdogo wangu atoke huko Tanga. Nikaamini maana Mungu wa madhabahu anatenda. Nikafika nyumbani siku ya Jumapili, Jumatatu. Yaani sijui sasa siku aliyotoka kutoka huko Tanga ni Jumatatu au ni Jumanne. Nikaamini ile imani yangu. Nikamwambia yani mtumishi alivyosema atapanda ataenda mlimani, wiki hii mtajibiwa. Kweli Mungu, wiki hii nimejibiwa. Baba ubarikiwe, ufunike na familia yako, uendelee kuwasaidia, uendelee kutusaidia sisi ambao tuna shida, uendelee Mungu, hadi Mungu aliyoko ndani yako aendelee kukuhudumia ipasavyo. Mungu akufunike na uzao wako.
Basi nyanyua mikono yako, si sawa? Wiki hii tutaenda mlimani na mambo yatajibiwa, si sawa? Basi nyanyua mikono yako juu. Mimi nashangaa kama hautafurahia kitu ambacho Mungu anafanya. Nyanyua mikono. Nataka nikutamkie na wewe, wiki hii ni wiki yako ya Mungu kwenda kujibu kama alivyomjibu huyu mwanamke Msamaria. Basi mama ubarikiwe, Mungu azidi kukuinua. Una ushuhuda? Sasa.